Nisikilize kwa makini we mtoto. Endapo nitagundua umeanza hizo tabia, ndio utanijua mimi ni mamako au shangazi lako.
Sawa mama, ila naomba unisamehe mimi.
Hebu niondokee hapa, nenda ukabadilishe nguo kwa alafu uoshe vyombo.
Sawa mama.
Shikamoo anko.
Kaa kwako kama ni dini.
Anko, mbona sasa umenuna?
Unaweza niambia umetoka wapi?
Nimetoka maskani anko.
Maskani? Ina maana maskani bora kuliko shule?
Sema nini anko? Sometimes unazingua.
Yaani mtoto mdogo unafikia hatua kuniambia mjomba wako unazingua?
Anko, mimi shuleni kwenyewe sishiki kitu na sielewi chochote.
Kinachokufanya wewe shuleni haushiki ni kitu gani? Ama ushaanza kuvuta bangi?
Hamna anko, mimi sivuti bangi wala nini, ila sishiki tu.
Mwaka huu nisipokonda, Mungu anisaidie.
Lucy! Lucy mwanangu.
Abe mama.
Njoo mara moja.
Mama.
Shika mwanangu, kanunue vitafunio.
Sawa mama.
Haya, harakisha basi.
Nye vipi? Mbona siwaelewi?
Tuchekeshi mwanangu, poa. Chumba ndio ulicho nacho kabla hujafanya kitu kibaya. Njoo tupatie.
Hi? Mwaumwa nini? Eti nitoe ndicho nacho. Mmenipa ama mmerogwa eh?
Wewe mchumba. Usitulazimishe tukufanye kitu kibaya, hatuchekeshi ujue.
Naomba msaidie. Na hapa pesa.
Wewe mchumba, leta pesa. Harakisha. Alafu wewe, wakati mwingine mnazingua. Mnazingua kivipi sisi? Mnaachilia mrembo kizembe kizembe tu hivi. Ulikuwa unataka kufanya nini mtoto wa watu? Sisi tunataka kufanya nini? Elewa wanangu wauni hawacheki mwanangu. Wauni hawabahatishi mwanangu.
Mwanangu, wauni hawabahatishi kivipi?
Wewe mwanangu, usipetuke.
We vipi? Mbona rudi na kulia? Nilichokutuma kiko wapi?
Wamechukua mama.
Wamechukua? Kina nani hao?
Nimeibiwa na vibaka mama.
Subhanallah. Wasemaje mtoto?
Nilipokuwa naelekea dukani, nimepata na vibaka watatu wakanipokonya pesa na wakatoroka.
Lucy mwanangu, sio umeungana huko kwa mabwana zako alafu asingizia vibaka. Hela yenyewe ndogo hiyo.
Hapana mama, sijaungana kwa wanaume na wala sina hiyo tabia. Naomba uniamini.
Toba ya Rabi stara. Haya sasa ndo tunafanyaje? Maana sina hela nyingine, hela yenyewe iliyobaki ni hiyo tu mwanangu.
Lakini mama, naomba unisamehe. Kwa wakati mwingine nitakuwa makini.
Sawa mwanangu, mimi nimekusamehe, ila wakati mwingine itabidi uwe makini zaidi.
Lakini mama, kuna kitu nataka nikuulize, ila samahani.
Uliza tu mwanangu, wala usiwe na hofu.
Hivi mama, mbona siku hizi uniamini? Maana kila jambo likitokea mpaka unihisi na wanaume.
Kwa sababu tabia uloianza hainipendezei hata kidogo.
Lakini mama, wanionea bure na wala sina hizo tabia.
Mwanangu, hutakiwi kunilaumu mimi mamako, kwa sababu nataka uwe na tabia njema na uzingatie elimu.
Sawa mama, nimekuelewa. Asante kwa ushauri wako.
Asante mwanangu kwa kunielewa.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Jambo mama. Lucy mambo?
Poa, vipi?
Poa tu. Mama, nilikuwa namuomba Lucy twende kisimani kwa maji.
Sawa wanangu, naomba muwe makini na huko kisimani.
Sawa mama, tutakuwa makini.
Haya Lucy mwanangu.
Abe mama.
Ingia ndani ukachukue ndoo uende kisimani na mwenzio.
Sawa mama.
Oe, vipi bigi?
Poa, inakuwaje?
Shwari mwanangu.
Fresh. Ah, wapi tena huku?
Oe, naelekea hapo magetoni mwanangu.
Oya babu, kwani umechanganyikiwa?
Oe msela, nimechanganyikiwa kivipi sasa?
Sinsha magetoni umeacha kule mwanangu. Alafu sasa mbona leo kinyonge?
Sema nini mwanangu? Kuna madogo yamezingua.
Madogo gani au mwanangu?
Si ni hawa kina Jitu mwanangu.
Wamefanyaje?
Wamechafua mazingira alafu wakakimbilia pale maskani, na unajua sheria za pale maskani.
Ndiyo nasijua.
Sasa ndio hivyo mwanangu. Sasa wamekinukisha pale maskani hadi akatutimua sote.
Wa! Sasa tunafanyaje mwanangu?
Oa mwanangu, kwa kufanya piga utani, urudi Kiamboni. Mazingira yakitulia tutakutana maskani mwanangu.
Samahani madam. Za saizi?
Salama tu.
Salama. Kwanza samahani madam kwa kukusimamisha na kukukatisha safari yako.
Hamna shida mama, nakusikiliza.
Bila shaka wewe ndo mwalimu wa Lucy.
Lucy yupi mama?
Lucy Wilson.
Ah, ndio, mimi ndo mwalimu wake.
Mimi ndo mamake Lucy.
Nilikuwa nataka kujua vipi maendeleo ya Lucy shuleni yanaendeleaje?
Kwanza nikupatie hongera mama, kwa sababu ni wazazi wachache wanaopenda kufuatilizia masomo ya watoto wao shuleni.
Asante. Na vipi kuhusu tabia na mwenendo wake pale shuleni? Maana hiki kizazi cha 2000 kinapenda sana maigizo, madam.
Ni kweli kabisa, hiki kizazi kina moto sana. Ila kuhusu mwenendo wa Lucy ambaye ni mwanafunzi wangu, kwa kweli sio mbaya. Kwanza ni mtiifu na hata ukimpa kazi anafanya kwa wakati unaofaa.
Hivi katika pitepite zako madam, haujawahi mkuta Lucy na mwanamume yoyote?
Mama, mbona ni kama humwamini mwanao? Kuna tatizo?
Hapana madam, ila nilikuwa nataka kujua tu, kwa sababu huenda ikawa ananiigizia mimi tu kuwa ana tabia njema, lakini akitoka nje ni tofauti.
Ah, basi kama ni hilo, kwa kweli sijawahi muona na sidhani kama yuko na hizo tabia.
Oh, sawa madam, asante kwa muda wako.
Ni sawa mama, kwa heri.
Haya, kwa heri.
Shikamoo madam.
Marahaba. Big,
Naam madam.
hebu njoo mara moja. Uko na wiki 2 sasa huonekani shuleni. Vipi? Kuna tatizo?
Ndiyo madam, nimepata matatizo.
Matatizo gani?
Niliumwa madam, hadi kanipelekea kulazwa hospitalini.
Da, pole sana Bigi.
Asante.
Na sasa hivi uendeleaje?
Kwa sasa nimepata nafuu. Hata unaponiona hapa nilikuwa ninafanya mazoezi.
Kwani unaishi na nani?
Naishi na mjomba.
Ni sawa, ila kamwambie mjomba kesho asiondoke, nina mazungumzo naye.
Sawa madam.
Shikamoo madam.
Marahaba.
Bigi alikuwa anakuambia nini pale?
Ameniambia alikuwa anaumwa.
Da, madam. Kweli ulichokijua ni sana usiku wa giza.
Hivi unamaanisha nini?
Madam, Bigi hakuumwa chochote ila hapendi shule.
Unasemaje?
Ndio hivyo madam.
Kwa hivyo Bigi ilikuwa ananiongopea mimi?
Ndiyo madam, alikuwa anakuongopea.
Da, sawa. Asante kwa taarifa.
Sawa madam, ila nakuomba usiende kumwambia kuwa mimi nimekupatia hizi taarifa.
Ni sawa kijana.